Sasa experience bwana, mimi ya kwanza kumiliki gari, mimi lazima niseme ukweli, gari yangu ya kwanza bwana ilikuwa balloon. Wakati ule balloon ndo zinatoka kabisa bwana. Balloon ile inatoka, mimi nikamiliki. Tena nakumbuka ilikuwa ya cream. Sikulala. Sikulala, unaona bwana? Sikulala kabisa kwa sababu siku hiyo kwanza nilikuwa sijui kuendesha. Kwa hiyo nililazimika kuwa na dereva. Tafuta kijana ndio akawa ananiendesha. Ananiendesha, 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 lakini siku ya kwanza naichukua, bwana. Alafu sasa pale nilipokuwa nakaa mimi, kwa sababu unajua ndio wakati huo unajipanga ile nyumba za kupanga zile. Gari ikabidi uende kuilaza CCM. Yaani naota nasema bwana ile gari itaikuta asubuhi. Basi asubuhi ukienda ukaikuta gari pale unashukuru. Naangalia unasema bwana yes. Ondoka na dereva mnaingia. Kwa hiyo gari yangu ya kwanza mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2000.
Oh.
Mwaka 2000. Namiliki baluni. Nililipia kidogo kidogo. Ilikuwaje? Nilijichanga changa. Nikasema bwana, unajua mimi nishaanza kuonekana kwenye TV. Sasa naanzaje tena kuwa napanda tena daladala? Wakati ule tunaonekana kwenye TV tu, unajua wakati ule TV wakati ule. Sasa naanzaje tena mtu anaonekana, bwana jamaa yuko kwenye daladala, jana tumeona kwenye TV, hamna mambo ya Instagram, hamna nini. Sasa nikajichanga, alafu nikaiomba na ofisi kidogo, ikaniongezea, ikanikopesha, nikanunua gari, kawa nalipa taratibu taratibu. Basi tulianza hivyo tu. Mimi mwenyewe nilijiongeza kidogo, alafu tena gari hiyo niliiagiza, sikununua hapa, niliiagiza wakati huo Troni Motors bado haijaanza mwaka 2000. Kwa hiyo nikaiagiza na kampuni moja hivi sitaki kuitaja, ikafika. Basi nikaanza na mimi kudunda kwa mara ya kwanza na miliki gari, ilikuwa ni historia. Basi ikafungua bwana, kuanzia hapo nikaanza kidogo kidogo nini, mara nimetoka kwenye baluni nikaingia kwenye Cresta. Zimekuja Cresta wakati ule, kila gari ikio inakuja na mimi nikiiona, ndoto yangu ni kumiliki. Ndoto yangu imekwenda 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 mpaka leo bwana, mimi gari tena si anasa. Kusema kweli, gari ni wajibu kuwa nayo, na nachagua gari gani ya kuwa nayo.
Hiyo ulinunua bei gani? Kwa sababu umechanga mara ngapi?
Ilikuwa ni wakati ule nimejichanga changa kuagiza tu, ilikuwa ni kuagiza tu yenyewe ilikuja kama dola 2500 kuiagiza. Alafu sasa kuitoa hapa ndio tukapambana, nikapambana hapa, tukashikana mashati wakati ule najipamba pamba. Jamani nikasaidiwa nikaitoa hapo. Rafiki zangu na nini kwa nichangia. Kwa sababu nikamwambia mimi ndoto yangu bwana, nimejipambana nini, kaitoa hapa. Kaitoa bandari, basi jamaa wakanishughulikia namba, mpaka namba siku hiyo naweka mwenyewe, naingia barabarani. Tena wakati huo, alafu sasa ikawa sasa unajua ukishakuwa na gari bwana, tena wakati huo ilikuwa lazima ununue na road license. Road license yule akina kitu sio na nini, insurance. Unaona bwana? Nikasema bwana, bwana hii basi mshahara wangu ulivyotoka ule nini, nikasema hata nisile sawa, lakini gari iingie barabarani. Nikajichanga tena nikanunua road license. Maana sikuendesha gari wakati ule bila hii. Siku hizi naona imetoka ile road license, haipo katika magari. Kwa lazima stika yake unaiweka pale na insurance, gari na mastika pale. Basi nikaingia barabarani mzee wa kasi.
Sawa. Na kwa maana hiyo umeshaendesha gari ya ndoto yako mpaka sasa hivi, sababu umesema magari sasa hivi ni wajibu
Hivi sasa hivi naendesha gari ya ndoto yangu.
kabisa. Ni gari gani?
Wewe ukitaka kushuka tutashuka wote chini bana. Hii sasa hivi naendesha top top yani. Yaani nilipofika ni ile top top. Unajua sisi wengine sio ni watu wa kujitangaza tangaza mitandaoni kama unamiliki gari ya namna gani. Gari utaiona wakati mtu unaondoka. Lakini singependa kusema kweli kuonyesha, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kwa nini ujifarague? Hivi vitu ni vya kawaida. Kuna mtu wakati huo unamwambia kwamba mimi namiliki gari hii, unajua mimi namiliki, mtu anaitafuta tu hela kununua chapati.
Mtu anatafuta hela ya kula ya mchana, wewe unataka kumuonyesha mtandaoni una gari, si una yeye bwana mimi. Kwa hiyo mimi siamini sana katika hiyo, lakini ukiniona naondoka unasema gari hii ndio gari ya Kitenge, ndio anatembelea hii. Kishuka chini utaona gari ninayotumia, lakini sio kwa kutamba mitandaoni bwana Kitenge anamiliki gari hili. Kitenge ana range. Huko tulishavuka. Huko tunawachia wenyewe vijana wao wanaweza mambo hayo.
Shukuru sana Mheshimiwa wa Troni Motors pamoja na timu yake kwa ujumla kwa nafasi kubwa ambayo sisi wametupatia. Kwangu mimi hili ni big deal, I say. Very very big, na siku ya leo kwangu ni historia. Lakini pia nashukuru kuwawakilisha wanawake wenzangu Tanzania katika sekta hii ya magari. Na wahakikishia kuwa Troni Motors ni kampuni ya uhakika. Wale wenye vikoba vyetu, wale ambao tunatamani kuwa na magari, basi ndoto yetu safari hii inaenda kukamilika. Unataka kubadilisha gari, umechoka gari ambayo umeitumia muda mrefu, karibu Troni Motors. Lakini pia tunayo nafasi ya kuwakopesha Watanzania, especially wanawake. Pia tunaangalia sana vikundi na namna ambayo tunaweza kuwasaidia. Lakini pia ukitaka gari nzuri ya uhakika na gari ambayo iko kwenye standard kama ambavyo unaweza kutuona sisi, utapata gari kwa kiwango cha juu. Na kuhakikishia hiki kwa kusema kwamba Troni Motors mpaka tumeamua kusaini nao deal, si kampuni ziko nyingi za magari, kwa hiyo unaamua kufanya deal na kampuni ambayo unaona kabisa hii ni ya uhakika.
Zamani walikuwa wanatoa maua. Sasa hivi shekhe inabidi upeleke zawadi ya gari. Lakini wakina mama wenyewe pia wamesema, wamejitanabaisha kwamba wanaweza kununua kupitia vikoba na kadhalika. Uzuri pia Tron Motors, gari inawezekana ikawa inauzwa milioni 10, unaweza ukaja na milioni 5, nyingine ukamalizia kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna uwezekano pia ukaja ukaambia bana, mimi na mshahara wangu nalipwa hapa Global, nalipwa hapa Millard, sijui nalipwa kwa Kitenge. Kwa bana, naomba mnikate kidogo kidogo mnipe gari. Watu wanaweza kahisi kuwa na gari ni kuwa na pesa nyingi. Watu wengi sana wanaogopa kununua magari, lakini amini kwamba kuna watu wengi tunaendesha magari mjini, lakini ile hela inakatwa kidogo kidogo. Mtu anahisi kutoa milioni 20 kwenda Tron Motors kununua gari, basi unaenda nayo atupaa. Unaweza ukaja pale, kikubwa tu uje uaminifu. Kwa mfano mimi gari yangu ya kwanza nimenunua pale. Yaani si kwamba mimi ni balozi kwa maana ya nimekuja kwa sababu tunataka kumtangazia. Mimi nimenunua gari pale Tron Motors na kuna vitu vingi ambavyo nimebaini kutoka kwake. Plate number ya gari yangu ni ECT. E ni educations. Ukienda pale atakupa elimu. Unataka gari ya namna gani? Unakaa mtaani unaambiwa Nissan ndio hali zinazingua sana. Utaenda pale atakusaidia, atakuelimisha. Cha pili ni trust, kwa maana ya ECT ile kuna timu shoni kule, sio? Ni watu waaminifu. Gari yako itakaa siku 30, itakaa siku 28, unaagiza, atakuaminisha kwamba gari yako bana kwa wakati huu. Uzuri pia ukitaka kuitrack gari yako ikiwa natoka Japan labda kwenye meli, anakuambia sasa hivi imefika Singapore, imefika Rombo, ipo Kaliua, gari inakuja hiyo. Kwa hiyo kimsingi ni watu waaminifu.